Cha Yohana Mtakatifu, sorry, Mathayo Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu wakati alikuwa amefunga ni siku 40. Wakati alikuwa amefunga siku 40 akakutana na Ibilisi. Ibilisi alikuwa anamjaribu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza hili jiwe liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Yesu alijibu kutokana na maandiko. Ingekuwa ni mtu tu hivi hivi angemjibu maneno yake, lakini akamwambia kwamba imeandikwa tu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo wewe ulipo pia ukiwa na vifungu vya Biblia kwenye akili yako, chochote kibaya kenye itakuwa kimepangwa. Ni juzi nilihubiri nikasema imani ndo kitu ambacho hata wewe kinaweza kusaidia. Hata hiyo kifungu cha Biblia pia ukiwa katika akili yako inaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake Yesu akamjibu yule shetani akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hata mtu mbaya akikwambia kwamba utaishi, mwambie kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Zaburi na kimeandikwa na kwamba mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu, kwa kuwa ataniagizia malaika zake wanilinde katika njia zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wenye wako na vifungu vya Biblia kwenye akili yake zaidi ya vitano? Sasa kwa mfano mimi ningekuwa na 1000 nikasema mwenye ako na vifungu vitano vya Biblia aseme hapa, ni nani angeongea? Hakuna. Lakini hata mimi niko na zaidi ya 12 kwenye akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Vitanisaidia na nini? Hata wakati najaribiwa kama Yesu Kristo alivyojaribiwa, naweza jibu shetani, sababu maandiko ndio kitu ambacho kinaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utajibu kutokana na maandiko, Mungu ndivyo atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Chochote, yoyote mwenye atanena jambo baya kutokana na maisha yako, unamwambia kwa maana imeandikwa, mimi ni nuru inayong'aa, chochote hakitanipata katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utanena kutokana na maandiko ndivyo itakuwa, kwa sababu hata Yesu pia alipelekwa katika gorofa, akaambiwa kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu ruka, kwa sababu Mungu alisema kwamba malaika atakushikilia, ruka alafu usianguke, wa malaika wa Mungu akushikilie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akamjibu tena kutokana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na vifungu vya Biblia kwenye akili yako, ndivyo ambavyo hata shetani akikufuata unaweza sababu mimi ni nuru inayong'aa, mimi ni tawi linalozaa, mchawi hautanishinda, sababu imeandikwa, mabaya yatanipata. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia kwa sababu mabaya Mungu amesema ya kwamba mabaya yatanipata, hata ukanienda kwa mganga, mabaya yatanipata kwa jina la Yesu Kristo. Akikwambia utapata karo ya shule, mwambie kwa sababu imeandikwa, atateta nao wanaoteta nami, atapigana nao wanaopigana nami. Vita si vyangu bali ni vyake. Yesu atakupigania kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akamjibu shetani akamwambia kwamba hili jiwe binadamu hatakakula hataishi, lakini akipata neno la Mungu ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kwa neno la Mungu utaishi. Chochote kibaya chenye utakuwa umepangiwa, ukiwa na maandiko kwenye moyo wako ambayo ni maandiko ya Mungu, unamjibu shetani au mchawi, unamwambia sababu imeandikwa, hata kaniambia kwamba utanienda kwa mganga, Mungu amesema mabaya hayatanipata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenye mtihani mwenzako amekwambia nitaenda kusema na nyanyangu juu huu mtihani wewe ndio wa kwanza, so huu mtihani utaupasi sababu nitaenda kusema.
Mwambie ya kwamba hautanitisha, sababu Yesu alimaliza yote pale msalabani, akapigwa mijeledi sababu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa mijeledi, akatemewa mate. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na vifungu vya Biblia kwenye akili yako, hakuna jambo litakushinda. Hata kama waenda kulala, sema kwamba sababu mimi ni nuru inayong'aa. Hata si lazima uombe, unasema because I'm the light, hakuna giza litanisumbua na ulale. Lakini wewe kama ukiwa hapo sasa, nakwambia ukiwa unalala usiombe, uombe, usiombe, alafu useme sababu mimi ni nuru inayong'aa, naenda kulala. Ulale alafu usikie paka analia, wanza kushuka. Haya, ni kweli nimeamini nikalala, lakini paka huyo alia. Wengine wasema mchawi tayari huyo yuaje. Bwana Yesu asifiwe. Unavunjika moyo, lakini sasa Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 18:34 ya kwamba kwa maana wale wote waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama ulikuwa umevunjika moyo, Mungu atakuokoa. Kama ni mtihani, haijalishi ulikuwa unapata zero kiasi gani, Mungu atakusimamisha upya, kama vile alisimamisha watu waliokuwa na ukoma, hawakuvunjika moyo, wakasema twendeni. Na walipofika hapo, Mungu yani sauti ilikuwa inasikika, walikuwa wanatembea polepole, lakini wanasikia kama ni ndege yaja. Bwana Yesu asifiwe. Wanasikia kama ni maelfu ya watu yaja, kama ni mafarasi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawakuvunjika moyo, lakini wangekuwa wamevunjika moyo hawangepata hata ile nguvu ya kuwa wanaotoka wanaenda huko wakapate chakula. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba maandiko ambayo ni hichi kifungu cha Biblia, nani Biblia, ukiweka katika akili yako inaweza kusaidia. Ili Biblia juzi tulihubiriwa tukaambiwa ili hata ukaweka kwenye nini jogoro eti unalala haiwezi kusaidia, kama ni kurogwa utarogwa. Lakini ukiwa katika maandiko vifungu vya Biblia hivi uko navyo. Mimi hata saa hii singekuwa na Biblia, lakini bado ningehubiri, sababu kwenye akili bado niko navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mmejifundisha nini katika hii maandiko yenye nimesoma? Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, nasema kwamba wakati Yesu alikuwa amefunga, lakini njaa ikamshika, na Biblia inasema kwamba alikuwa amejazwa na Roho, lakini Ibilisi akamjia akamwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Na Yesu akamwambia kwa kuwa imeandikwa. Akamjibu akamwambia kwa maana imeandikwa. Kwa maana imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu,